إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه، وأحثكم على طاعته. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu Islam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Islam, misimu ya kheri kwa hakika ni yenye kujirejea, na hii ni kutokana na fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala na ukarimu wake juu yetu. Inapomaliza Ramadhan, unafuata msimu wa Hija, hivyo hivyo ukimaliza hii unafuata msimu mwingine, ni hivyo hivyo, ni yenye kujirejea mpaka pale Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapochukua roho zetu. Ndugu Islam, kwa hakika zimetufikia siku 10 ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezibariki juu yetu, nazo ni siku bora zaidi na ni siku tukufu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa siku hizi katika Suratul Fajr pale aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wal fajr wa layalin ashr, na hapa kwa alfajiri na pia na hapa kwa masiku 10. Amesema tabi'i Masruq rahimahullah katika kutafsiri layalin ashr, wa hiya ashru al-adha wa afdalu ayami sana. Masiku 10 haya ni masiku 10 ya mfungo tatu, nayo ni masiku 10 bora zaidi katika mwaka. Wa hiya min ayami llahi al-hurum, siku hizi ni katika miongoni mwa siku tukufu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa khatimatul ashhuril ma'lumat, na ni mwisho wa yale masiku maalum ya hija. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, al-hajju ashhurun ma'lumat, kwamba hija ina miezi maalum. Huyu masiku 10 haya ndiyo yanamalizia yale masiku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba ndiyo msimu ya hija au ibada ya hija inaweza kufanyika, basi inaishia kwenye masiku 10 haya. Qala Ka'b rahimahullah, Ka'b anatambia Allah Subhanahu wa Ta'ala amrehemu, kuelezea kuhusu haya masiku 10 matukufu, anasema ahabbu al-ashhuri al-hurum ila Allah Dhul-Hijja, ahabbu al-ashhuri al-hurum ila Allah, katika ile miezi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba ni miezi mitukufu, basi mwezi ambao anaupenda Allah Subhanahu wa Ta'ala basi ni mwezi wa Dhul-Hijja. Wa ahabbu Dhul-Hijja ila Allah al-ashr al-awwal, na katika hii Dhul-Hijja Siku ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazipenda zaidi ni zile siku 10 za mwanzo. Naharuha afdalu min nahari al-ashri al-awakhir min Ramadan, mchana wake masiku 10 haya ni bora kuliko michana katika masiku 10 ya mwisho ya mwezi wa Ramadhan. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pia naye anasema katika hadithi aliyoipokea Ibn Hibban kwamba afdalu ayami dunya ayyamul ashr, katika masiku bora katika dunia basi ni zile siku 10 za mfungo tatu. Ndugu Waislam, ikiwa tupo tunakaribia kuingia katika mwezi wa mfungo tatu, ikiwa leo ni mwezi 29, tunahimizana na kukumbushana kwamba tunaingia kwenye masiku ambayo ni matukufu mno. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema mal amalu fi ayamin afdala min al-amali fi hadhihi, hakuna amal katika masiku ambazo amali hizo zitakuwa bora kuliko amal katika siku 10 hizi. Masahaba baada ya kumsikia Mtume kusema hivyo wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walal jihadu fi sabilillah, hata kama mtu atatoka kwa ajili ya kwenda kupigana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema wala aljihadu fi sabilillah, hata mtu kama atatoka kwa ajili ya kwenda kupigana jihad, basi hatofikia ubora wa mtu ambaye atafanya amal katika siku 10 hizo. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa conditions kwamba kwa masharti mtu huyu anaweza akawa bora kuliko ambaye atafanya amali katika masiku 10 haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema illa rajulun, isipokuwa mtu ambaye atakuwa ametoka jihad, yukhatiru binafsihi, ambaye anaiweka hatarini nafsi yake, wa malihi, na mali yake, walam yarji' bishay, kisha asirudi na chochote. Mtu huyu ndo kidogo atakuwa bora. Lakini kama mtu tu atatoka tu katika jihad akarudi, basi hajamfikia mtu ambaye atafanya amali yoyote. Falamalu salihu fiha ahabbu ila Allah, na kufanya amali njema katika masiku 10 haya, amali hiyo itakuwa inapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, min nafsi al-amal idha waqa'a fi ghairiha, kuliko amali ile ile ukaifanya katika mwezi mwingine au katika masiku mengine yasiyokuwa masiku 10 haya. Ndugu Islam, hadithi hii inatujulisha ya kwamba amal katika siku 10 hizi zinapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko katika siku nyingine zozote. Salafu salih rahimahumullah, wema waliotangulia Allah warehemu, walikuwa wakijitahidi kufanya amali njema katika masiku 10 haya. Sa'id ibn Jubair rahimahullah kana alikuwa idha dakhalat ashru Dhulhijja, yanapomfikia yeye masiku 10 ya mfungo tatu, alikuwa ijtahada ijtihadan, alikuwa akifanya jihadi kubwa, ijtihada kubwa alikuwa akifanya, hata ma yakadu yuqdaru alai, mpaka akawa hawezekani kwa vile ambavyo alivyokuwa akifanya Sa'id ibn Jubair. Ndugu Islam, ni katika fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala na ukarimu wake juu yetu ambayo ametufanyia ili tuweze kufikia yale malengo ambayo tumeumbiwa sisi hapa duniani. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah anasema kwamba hakumuumba mwanadamu wala jini isipokuwa lengo lake ni kumwabudu. Na nini faida yake baada ya hapo? Ni kuingia peponi. Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji chochote kwetu sisi, bali sisi ni wahitaji kwake Allah subhanahu wa ta'ala.
Katika miongoni mwa mambo ambayo yamependekezwa kufanywa ndani ya masiku 10 haya ya mfungo tatu, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Hajj anatuambia wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat, na wataje majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika siku maalum. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ametafsiri haya masiku maalum ni siku 10 za Dhulhijja za mwanzo. Hivyo imependekezwa kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi katika masiku 10 haya ya mfungo tatu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi aliyopokea Imamu Ahmad anasema Mtume, ma min ayamin a'zamu 'inda Allah, hakuna masiku ambayo ni matukufu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala ahabbu ilaihi, wala hakuna masiku ambayo yanapendeza zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kufanya amali ndani yake, min hadhihi al-ashr, kuliko masiku 10 haya. Akaendelea Mtume kusema faakthiru fihinna, basi kithirisheni ndani yake hayo masiku 10, min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmidi, kithirisheni kuleta tahlil la ilaha illa Allah, kusema la ilaha illa Allah, wat-takbir na kusema Allahu akbar, wat-tahmid na kusema alhamdulillah. Haya ni maamrisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam juu yetu, na haikuanzia kwetu sisi, bali kuanzia kwa masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wakifanya hivyo. Ibn Umar radhiallahu anhuma pamoja na Abu Huraira radhiallahu anhu, kana yakhrujani ila suqi fi ayami al-ashri yukabbiran, walikuwa wakitoka kwenda sokoni wanaleta takbira za zile Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Walikuwa katika masiku 10 haya wanapotoka kwenda sokoni, basi walikuwa wakileta takbir. Wayukabbiru nnasa bitakbirihima, na watu baada ya kuwa wanawasikia wakifanya vile, na wao walikuwa pia wakileta takbir. Wao walichukua maelezo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakayafanyia kazi, na wao wakafanya vile na wakawashawishi na wengine wakawa wanaleta hizo takbir. Pia miongoni mwa mambo mengine ambayo yamependekezwa kuyafanya katika masiku 10 haya, saum, kufunga, kwa sababu tumeambiwa al-amalu salih fihinna ahabbu ila Allah, amali njema yoyote ambayo utaifanya katika masiku 10 haya basi inapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo imependekezwa kwa mtu ambaye ataweza kufunga masiku 10 haya, isipokuwa hayatotimia 10 bali itaishia siku ya 9 ambayo ni siku ya Arafa. Na mkazo umewekwa katika kufunga siku ya Arafa. Kwa yule ambaye atakuwa hawezi kufunga zile siku 8, basi ajitahidi aweze kufunga ndani ya siku ya Arafa. Kwa nini imesemwa kwamba ambaye hawezi kufunga siku 8 zile afunge siku ya Arafa? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi yake ameelezea faida ambazo mtu anazipata mwenye kufunga siku ya Arafa. Anapata nini mtu akifunga siku ya Arafa? Mtu anayefunga siku ya Arafa, siyamu Arafa, siyamu yaumi Arafa yukaffiru sanata almadiyata walbaqiya. Mtu ambaye atafunga siku ya Arafa basi husamehewa dhambi za mwaka uliopita na mwaka utakaofuata. Nani ambaye hataki kusamehewa dhambi zake na Allah subhanahu wa ta'ala? Sote sisi ni binadamu na tabia binadamu ni mwenye kukosea. Lakini katika hadithi Mtume akasema yule mbora ambaye mwenye kukosea ni yule ambaye mwenye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Umeshapewa green light tayari kwamba ukifunga Yaumu Arafa umeshasamehewa dhambi zako zilizopita za mwaka mzima uliopita na mwaka unaofuata. Lakini pia kutoa sadaka, ndugu Waislamu, ni miongoni mwa amali ambazo zinapendekezwa kufanya ndani ya masiku haya, hususan unapotoa sadaka kwa yule mtu ambaye ni muhitaji, na katika masiku matukufu unapata daraja marudufu. Hivyo tunasisitizana kufanya amali njema ndani ya mwezi mtukufu huu wa mfungo tatu ambao tunategemea kuingia, na hasa ndani ya masiku 10 haya matukufu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaapia. Lakini kinyume chake pia kufanya maasi ndani ya masiku 10 haya. Mtu ambaye atafanya maasi ndani ya masiku 10 haya atakuwa ameenda kinyume na amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema katika suratu Tauba aya 36, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwamba miezi idadi yake tangia Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoumba mbingu na ardhi ni miezi 12 ambayo tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshaandika katika kitabu chake. Lakini katika hiyo 12 kuna miezi minne ambayo mitukufu, miongoni mwao ni huu wa mfungo tatu. Mahalu shahidi, Allah anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu kwa kufanya maasi katika miezi hiyo minne mitukufu ambao na huu ndo mmoja wao. Kwa hiyo kama ukifanya amali njema unapata thawabu maradufu, na pia jua kwamba ukifanya maasi, ukumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia unapata dhambi maradufu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kufanya amali njema katika masiku 10 haya matukufu, na atuepushe na maasi, kwani tunategemea radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والفجر وليال عشر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه. فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد.
وعلى آل سيدنا محمد.
اللهم صل على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله وأصحابه ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي الأصل العريق خليفة رسولك سيدنا أبي بكر الصديق، وخليفة رسولك سيدنا عمر بن الخطاب، وخليفة رسولك سيدنا عثمان بن عفان، وخليفة رسولك سيدنا علي بن أبي طالب وبقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة، طلحة الفياض الخير والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي الشاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، وارفع اللهم غضبك ومقتك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم حسن أحوالنا واشف أمراضنا ورخص أسعارنا وول علينا خيارنا. اللهم قطع سبل الفساد وانشر رحمتك على العباد يا من له الدنيا والمعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.